Napata kigugumizi sana kumjibu rafiki yangu Rostam, lakini Rostam ni mchumi na nitakutana naye ni mshauri kwamba anafanya vizuri sana katika jamii ya Watanzania anapozungumzia masuala ya uchumi, main issues, kwamba rafiki yetu inabidi azungumze main issues za nchi, sio persons. Hizi tunaachia watu wa chini huko. Kwa level yetu ni kuzungumzia masuala ya kitaifa, masuala ya uchumi. Kwa nini uchumi wetu upo hapa ulipo? Kwa nini wafanya biashara wadogo na wakubwa wanafunga biashara zao? Au zile alizozieleza kama economic distortions ni zipi na tunazi plug vipi? Rostam ni economist. Sasa huo ndio ushauri wangu kwake kwamba ajiaddress, he does better anapojiaddress na masuala ya uchumi, na asijaribu kuwa more Christian than the Romans. Nadhani mtanielewa. Rostam, wewe ni mwenzetu sisi, tumekatwa mikia, au sio jamani? Ukikatwa mkia hata ukijitahidije, mkia wako ni mfupi tu. Usiwe more Christian than the Romans. Na tunayoyazungumza ni vizuri tuwe consistent. Tunayoyazungumza kwenye dhamira yetu na tunayoyazungumza mdomoni. Tuwe tunazungumza kitu ambacho binadamu anatuheshimu. Na namshauri tena Rostam. Rostam ni mchumi mzuri sana. Tuzungumzie masuala ya uchumi wa nchi yetu. Haya yatampa heshima kubwa kuliko kujaribu kuwa mtoto mzawa badala ya kukubali status ya kwamba Rostam na mimi ni watoto wa kambo.